Ambao wanafahamu huyo namba 6 anatokea nchi gani. Unaelewa?
Na wote watano ni viongozi wa Yanga.
Sasa hajasema nani.
Hajasema nani, lakini akasema wako watu watano tu.
Yeye kawataja watano tu.
Hivi kuna siri ya watu watano? Kwa sababu mbili tu wenyewe shida. Sasa siri ya watu watano.
Hivi jemedari hatuwezi kumwachisha Alikamwe kazi kweli? Maana tukimtaja ujue amesema anaacha kazi.
Hajawahi kuishi kwenye maneno yake. Atakusumbua bure.
Sawa, endelea.
Basi sawa.
Lakini unajua umemsikiza Ali alichozungumza hapo kwamba wataanza kutangaza vyuma.
Ndio. Ndio.
Na so far kuna mchezaji
Wataanza au wataendelea?
Wataanza.
wataanza.
Huyu Kibabage?
Kibabage sio chuma.
Wewe muelewe yeye mwenyewe alisema. Huku kwingine unatafuta na hao tena.
Tuendelee bwana Wilson.
Kwa sababu wewe hapa kuna mtu
Inatosha jemedari bwana. Tuendelee Wilson.
Haya.
Sasa Wilson, labda kwa ndio.
No, kwa sababu unajua ziko stories kwamba bana mapokezi ya Kibabage hayajakuwa kama vile kwa wachezaji wengine, yani hajawa na ile wow factor, unaelewa? Sasa sijajua ni mashabiki wenyewe
Actually na mimi hapo nitaka kuongeza neno kidogo.
Ndio.
Hasa hiyo kwamba mapokeo ya Dickson anaitwa Nixon Kibabage yamekuwaje?
Nixon.
Unajua kama kuna kaushamba fulani hivi wa Tanzania tunako eh? Niliwahi kuzungumza hapa siku moja kwamba kutokana pia viongozi wengi wetu ni zao la mashabiki, yani ni zao la ushabiki. Wanaishi kwenye kuongoza timu zao wakiwa mashabiki pia. Sawa.
Ndio.
Mashabiki wana tendency ya kupenda na kuchukia. Yani yeye atakupenda, atapenda upande wake, atachukia upande mwingine. Ukiwa kiongozi unawajibika hasa, unalazimishwa kupenda watu wako wote, sio? Kwa hiyo sasa ukiwa na hiyo silika ya shabiki, ukiingia kwenye uongozi itakusumbua, kwa sababu wewe mwenyewe utaanza kuwapenda baadhi ya watu. Na tulikuwa tunasema wakati fulani baadhi ya viongozi kuwa wanaonekana karibu sana na wachezaji ambao baadaye performance yao imeshindwa kuwa ile kureplicate ile iliyotoka mwanzo. Tuliwaambia ni wa spoil hawa, kwa sababu wachezaji saa zingine kama watoto wadogo yani wanakwenda na wewe unavyokwenda. Lakini mashabiki wetu wao wanapenda yani kusikia mchezaji aliyetambulishwa anatoka Afrika Magharibi, mchezaji aliyetambulishwa ametoka eneo ambalo labda liko juu kimpira na sio mchezaji wa ndani. Unakumbuka wakati fulani hapa wakati anatambulishwa Habibu Kyombo Simba, sawa? Afisa habari wa mkurugenzi, sio anaitwa mkurugenzi, sio meneja wa habari wa Azam Zaka, kuna kitu aliandika, unajua, na watu tukamwambia no, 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 hii sio sawa sawa. Unaona, ndio Watanzania tuko huko mpaka leo kwamba Kibabage, kila mtu Kibabage, si mnatukaisha usiku jamani kwa Kibabage. Ila ukae usiku kwa mchezaji anatoka Cotonou, mchezaji anatoka sijui Kumasi, hata kama akija hapa atakachokupa sio kikubwa, lakini ukikaa pale usiku ukikaa
Au asikupe kabisa. Kama sawa dogo na Dumbia.
Hata kama ukimpasia mali na mgonga.
yes, kwa mfano unamtangaza sasa, wewe umekwenda pale umemtangaza zako ndo Sawadogo kwa mfano, alafu amekupa nini? Umemtangaza Sawadogo sasa.